Lakini sasa hiyo ni kazi ya sio ya leo.
Sasa iko next to the river.
Mimi na
Sio mbaya. Ni chakula ya nini?
Mimi ni segemik kora. Sawa.
Mimi imeniuma.
Umekasirika? Sasa hapa hatuwezi fanya interview.
Area tutaunga mkono hiyo mpango ya serikali na kushirikiana kwa dhati.
Ng'alal chechwak. Kimoche kityo kesom timitab Ng'etich oyai.
Ambayo imekuwa shida kwa muda mrefu na tunataka lasting solution.
Watu ambao wametuletea shida ni hawa. Si tuseme ukweli. Hawa watu wetu, Bwana DCC, hawafanyi maendeleo. Lakini ikifika wakati ya shamba wanainua miguu. Wanasema nikanyanga hii sufuria. Nikanyanga hii sufuria. Tunataka kuambia leo wakanyange. Ngotie. Hatuna watoto wa kumwaga tena damu. Ona wote ndio chepyosok.
35,000 hectares ile ya 2024 na ile ingine iko tofauti ama ni shamba moja? Sisi kama jamii ya Ogiek tungeomba.
Kesi ya pili 006 2012 ya Africa Court on Human People's Right. Tukafanya kesi ya kwanza 2017, uamuzi ikatolewa, merit judgment, Ogiek wakashinda. Ya pili reparation judgment ambayo ilitolewa 2022, Ogiek wakashinda. Compliance hearing ikatolewa, Ogiek wakashinda. Ile kitu ombi langu, PS Korir aite jamii Ogiek, tuzungumze, tuketi chini, wananchi mtulie, suluhisho tutapatikana kwetu. 2020 boundaries zikakuja kuwekwa, mashamba zingine ikakatiliwa nje. Sisi 2020 petition 11 na petition 16, petition 11 ilikuwa inaongozwa na Kamgulet, petition 16 ilikuwa ni sisi. Hiyo uamuzi ikatolewa 2024 na John Mutungi. Sasa tunauliza, how come zile kesi ya kwanza haijakuwa implemented, kesi ya juzi inakuwa implemented? Hii 35,301 hectares, jamii ya Kipsigis wanasema ni yao, Ogiek wanasema ni yao, itakuwa ya nani? Hi? Sasa kile kitu tunataka kabla hamjaanza hii exercise, nyinyi na jamii ya Ogiek na ile timu ingine tuketi chini, kwa sababu hata mkienda huko anasema Mariashoni imewakilishwa, Terji Baraget imewakilishwa, Teret imewakilishwa, Ogiek hawajakuwa hapo katika hiyo uwakilishi. Wazee wa Ogiek hawajakuwa huko.
Hata majuzi kuna wale walidanganywa, kuna shamba ya Ngongongeri, shamba ya university inapeanwa, wakaonyeshwa mpaka map imechorwa, wakaambiwa si mnaona, leteni 100 100. Walilipa, wakakuja kwangu, DC, tumeambiwa ni kwako ndio tunapewa shamba, ballot ndio hii. Nikaonyeshwa ballot. Ballot imepigwa muhuri ya serikali. Ballot kabisa ni ya Ministry of Lands. Watu wamelipia pesa, niliwachukua nikawapeleka kwa shamba. Walilala cell. Mpaka watuambie ni nani walikuwa wamewafanyia hayo. Uvumi ukienea jinsi imekuwa ikienea sehemu hii, watu wengine watachukua mishale na waanze kufanya maasi. Tension inaanza kupanda. Tension from nowhere. Watu ambao wamekuwa wanaishi wanapendana wanaanza kuchukiana from nowhere. Na ni kwa sababu ya fake news, misinformation na propaganda.
Shamba ya muhimu ni hii. Ikifikia wakati huo wa kupeana mashamba, na kwa hivyo leo hakuna shamba inapeanwa. Ikifika wakati huo, ndio wale wachache ambao watafaulu, kwa sababu kila mtu anahitaji shamba na shamba ni kidogo.
Surveyor Lawrence Ngetich, nimetoka Nairobi, Ministry of Lands, haswa ofisi ya Director of Surveys. So kuna mpangilio ya serikali ya kumaliza ile mzozo iko Njoro na kila sehemu ya Kenya, si Njoro peke yake. Tutaanzia hapo leo na tutarudia hiyo kazi, lakini si kurudia zile pillars tuliweka. Ukiangalia between one pillar and another kuna distance inaweza kuwa ni 2 kilometers, si ndio? Hauwezi ona pillar ingine na pillar ingine. So wale watu wako na mashamba in between one pillar and another hawajui mpaka ni wapi. Umeelewa hiyo? So tumekuja kusurvey sasa along that boundary ile tuliweka. Tutaweka beacons zingine in between kuonyesha so that ukiwa nje unajua uko wapi, uko nje. Na kwa hii exercise tuko na watu wa forest pia, sawa sawa, ndio wajue mahali mpaka yao inaanzia. So tuko na timu ya Survey of Kenya na tuko na timu ya Forest KFS. Ratiba tumepewa ni kwamba tutaenda kama ni kwa kila scheme kuna representative wa hiyo area. Ikiwa ni Naswet tutakuja, kuna representatives wa Naswet including the area, the local administration. Tutatembea na wao pia. Sawa sawa. So hii process tutakuwa tumebeba kila mtu. Demarcation ile inafanywa ni ya mpaka. Mnanielewa? Ni ya mpaka ya forest na mashamba. So hiyo ni assignment ya kwanza. Hiyo ni task number 1 ya surveyors. Task number 2 ile tumekuja kufanya. Kuna mahali iko na title na kuna mahali haina title. Haswa mahali inaitwa Marichoni. Si ndio? Kuna mahali hata haina map. So ukijaribu kuangalia map na ground kuna tofauti, kuna mahali iko na gap. Tutachukua hiyo shamba yote hivyo tuzunguke round tupeleke kwa ofisi, alafu watu wa huko tufanye mikutano zingine, tujadiliane, tuone vile settlement itakuja kumaliza mambo ya hapo, si ndio? Kama hapa Marichoni nafikiri kila sehemu hapa iko na map. Ikiwa kuna mahali haina map, lazima tutacapture hiyo because kitu tunatafuta ni data, sawa? So that mambo yenu itatatuliwa mara moja na iishe.